Naamini mtaungana na mimi kwamba Dr. Tulia toka amekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya na amekuwa spika, amekuwa ni mfano wa kuigwa, amekuwa ni mtu ambaye habagui dini, habagui rangi, yeye kila mahali yupo na anahudumia wananchi wake wote wa jimbo la Mbeya mjini. Na hii iftari anaifanya leo toka amekuwa mbunge, nadhani mara ya 4 au ya 5 kama sijakosea, na hajawahi kuacha. Na haya yote ni mapenzi yake kwa wale ndugu zake Waislamu ambao wanakuwa wamefunga, ili kujumuika nao katika ibada hii adhimu ambayo wenzetu Waislamu wanaifanya katika mwezi wa Ramadhani. Basi hayuko mbali na sisi, na hii ni tabia na mwenendo mzuri ambao mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini anao, na ni mfano wa kuigwa kwa kiongozi kama huyu ambaye amekuwa tunu, amekuwa neema kwa jimbo la Mbeya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini kwa jambo hili alilolifanya. Nampongeza si kwamba kwa sababu amefanya jambo hili safari hii, lakini nampongeza kwa namna ambavyo amekuwa na muendelezo wa kufanya jambo zuri, jambo la kiibada kama hili. Kwa kweli anastahili pongezi nyingi sana. Ni rahisi kuanzisha kitu, lakini si rahisi kukitunza kitu na kukifanyia kiwe na mwendelezo mwaka hadi mwaka. Ukimwona mwenzio anafanya kitu kinakuwa na mwendelezo namna hii, kwa kweli lazima umwangalie kwa jicho zuri kwamba yuko makini na ni mtu jasiri katika kutenda jambo hilo. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Spika na yeye pamoja na taasisi yake. Nampongeza pia kwa namna ambavyo amefanya sasa tukio hili limekuwa miongoni mwa matukio muhimu sana hapa mkoani kwetu, kwani ni tukio ambalo si kwamba linawakusanya Waislamu peke yao katika ibada yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ya kufunga, lakini pia ni tukio ambalo linatukusanya Waislamu na wenzetu wengine ambao sio Waislamu, tukikusanyika kwa pamoja kwa furaha. Linatukusanya watu wa taasisi tofauti, idara tofauti, tunafurahi kwa pamoja, tunakusanyika, mahusiano yanajengeka na mengineyo, kitu ambacho ni kizuri katika maendeleo ya mkoa wetu, kwa sababu pale ambapo panakuwa na mahusiano mazuri na mshikamano mazuri, hakuna shaka kwamba hata maendeleo yanaweza yakafanyika vizuri. Hivyo kitu kinachofanywa na Mheshimiwa Spika ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kwa mujibu wa mafunzo yetu ya dini ya Kiislamu tunafundisha kwamba yule ambaye atakayefanya jambo jema zuri, atakaanzisha jambo jema zuri, basi anakuwa yeye anapata malipo mbele ya Mungu, na hata mwingine atakayefanya jambo kwa kumwiga yeye, basi na yeye atapata malipo yale, yatamrudia yule mwanzilishi. Kama ambavyo kinyume chake yule ambaye ataanzisha jambo baya, basi dhambi atapata yeye kwa lile alilofanya, na wale watakaofanya lile jambo baya basi watapata dhambi vile vile. Kwa hivyo hakuna shaka yoyote kwamba jambo hili ni zuri.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana yeye kwa kutuandalia iftar hii, lakini pia ni upendo wa pekee ambao umeonekana kwa ushiriki wenu kwa wingi huu katika iftar hii. La pili, tutumie pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Spika na taasisi yake ya Tulia Trust. Hii ni mara yake ya 7 kwa taasisi hii ambayo iko chini ya uongozi wake kutuandalia sisi wana Mbeya bila kujali dini zetu, kwa pamoja kutuandalia iftar ya pamoja ya namna hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie baraka zote zinazoendana na tukio la namna hii. Lakini pili, pamoja na kuandaa iftar hii, bado taasisi ya Tulia Trust inafanya mambo mengi katika jamii yetu, hasa kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Bado wameandaa chakula kwa ajili ya mkono wa Idi kwa kaya na familia ambazo zina uwezo mdogo. Na taasisi hii, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, wameandaa mkono wa Idi kwa familia zinazozidi 200 katika jimbo hili au manispaa hii ya Mbeya. Hivyo ni mfano mzuri wa kuigwa.
Ni upendo wa dhati kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu, na sisi naomba tuupokee kwa mikono miwili. Tumpigie makofi Mheshimiwa Spika. La tatu, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, Mheshimiwa Spika ameniagiza ujumbe mmoja tu. Ameomba kama ambavyo tumekusanyika katika shughuli hii ya leo hapa Tugimbe, ambayo ni tukio la upendo, tukio la kudumisha umoja na ni tukio la kiimani. Hivyo ameomba upendo huu tuuendeleze katika jamii zetu. Tuishi kwa amani hivi hivi kama ambavyo tumekusanyika watu wa dini mbalimbali. Tuishi kwa upendo kama ambavyo tumekusanyika makundi mbalimbali ya rika mbalimbali katika iftar hii. Lakini pili, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya yale yaliyo mema katika jamii tunayoishi kwa maana ya Mbeya Jiji. Hivyo Mheshimiwa Spika amesisitiza ujumbe huu niufikishe kwenu, akiomba kwamba pindi tutakapomaliza mfungo wetu wa Ramadhani, basi tuendelee na umoja tuliouonyesha, tuendelee na upendo tuliouonyesha, tuendeleze amani hii katika jimbo hili, ili mambo yote ya shughuli za kimaendeleo anayoyafanya yeye na tunayoyafanya taasisi nyingine tuweze kuyaona na kuyaishi katika utulivu ule ule. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, na mbunge wetu ameomba mambo mawili. Shehe wa mkoa ameomba tumwombee dua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amjalie heri, Mungu amjalie baraka, aendelee kutuongoza kwa amani. Na la pili, ameomba tumwombee yeye mwenyewe kwa maana ya shughuli zake, majukumu yake kama mbunge wa Mbeya, majukumu yake kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini majukumu yake kama mzazi, majukumu yake kama mama.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, tunakuomba sisi waja wako umjalie rais wetu wa nchi hii ya Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umpe hikma na busara ya kuweza kutuongoza sisi. Ee Mwenyezi Mungu, mjalie afya njema rais wetu. Ee Mwenyezi Mungu, wajalie wote wale ambao ni wasaidizi wake, uwape afya njema na uwape maono ya kuweza kutuendeleza sisi katika maisha haya ya Tanzania, na utujalie sisi wananchi wa Tanzania afya njema, na ujalie hikma na busara kwa viongozi wote. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mjalie dada yetu Dr. Tulia hikma na busara katika kutuongoza, umpe afya njema dada yetu huyu. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, tunakuomba uongoze wote wale ambao wanaongoza mkoa wa Mbeya, akiwepo mkuu wa mkoa wa Mbeya, akiwepo na mkuu wa wilaya, pamoja na viongozi wote wa mkoa pamoja na wilaya, ujalie hikma na busara. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, tunakuomba sisi waja wako tujalie afya njema kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujalie nchi yetu iwe na rehma na baraka. Ujalie nchi yetu iwe na amani. Jalia amani tulionayo Mwenyezi Mungu iweze kuongezeka katika nchi hii. Utuepushe na fitna kila shari katika nchi hii. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, wewe ndo ambaye mwenye kuomba na wewe ndo ambaye umetuambia kwamba tukuombe, nasi tunakuomba kwa rehma zako. E Mwenyezi Mungu, tujalie kila hikma na busara, tujalie mafanikio katika nchi hii na mazao yale ambayo yataleta rehma na kuweza kutufanya sisi tuweze kuishi vyema katika nchi hii.
Kwa rehma zako e Mwenyezi Mungu, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata habari saa 24 kupitia HAROUB TV.